Zifuatazo ni dalili ambazo ukiziona kama kijana, basi tambua kwamba ni muda mwafaka wa kuondoka nyumbani kwenu na kwenda kutafuta maisha, kwa sababu kuendelea kukaa hapo ni kupoteza muda na kuwa mzigo kwa wazazi. Dalili ya kwanza, ukiona mzee wako anaanza kukutafutia madili na michongo ambayo haina maana. Ndiyo, kuna muda kama mzazi anashikwa na uchungu na anakuonea huruma kama kijana wake. Unashinda nyumbani bila kazi. Sasa umefika wakati ambao anakutafutia michongo ambayo wewe ukiangalia unaona hamnamo kabisa. Sitasema ni michongo gani, lakini wewe ni mtu mzima. Kuna michongo ukiambiwa hata kama ni mzazi wako unaona kabisa kwamba huu ni uongo. Bro, huo ni mlango, hiyo ni kengele. Chomoka, kajitafutie kwingine. Namba 2, washikaji zako wote wameondoka, umebaki wewe na bado kilichokubakiza hakionekani. Mzee, chomoka ise, hapo hamna chochote. Usijifanye kwamba unakaza, kwa sababu wewe huna akili kuwazidi wote walioondoka. Chomoka na wewe, kwa sababu chelewa chelewa uzee nao unakuja. Namba 3, ukiona umeanza kudharauliwa na kila mtu. Ndiyo, ukianza kuona kwamba hadi watoto wadogo mtaani kwenu wanataka wakupe ushauri kuhusu maisha, ndugu yangu, ondoka hapo, umeishiwa salio. Piga kwa kutumia namba nyingine. Dharau ndogo ndogo ni ishara kwamba jikatae, tafuta sehemu nyingine ambako thamani yako itaonekana. Namba 4, umejaribu kufanya zaidi ya mambo matano, yote yakagonga mwamba. Umejaribu kulima lakini wapi, ukajaribu kufuga lakini wapi, ukajaribu kujitolea kwa sababu umesoma lakini bado wapi, ukafungua kiduka nacho kikaisha. Bro, hapo hapafai, chungulia kwingine, riziki haijafungiwa hapo. Namba 5, ukiona umeanza kukosa amani na utulivu wa moyo. Ndiyo, kama uko kitaani ambako umezaliwa lakini unaishi kama uko utumwani, amani yako haipo kabisa, moyo wako umehaha, unakaa kama vile unafukuzwa. Ndugu yangu, sepa kabisa, ondoka hapo, si pa kufia, tafutia kwingine. Riziki ni popote, ikikataa hapo sepa. Kabla ya kuendelea, naomba nikukumbushe usisahau kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa channel hii. Namba 6, ukiona umeanza kugongea vocha kwa mama au baba, aisee, kijana kabisa, miaka 22, 23, 24, 25 na kuendelea, bado unaomba vocha kwa mama. Ng'atuka hapo brother, hamna unachokifanya zaidi ya kuwa mzigo kwa wazazi. Kweli dume zima unaomba vocha kwa baba au kwa mama, bro, huko ni kutokujiheshimu. Ondoka kaangaze, tafutia kwingine, usiwe mzigo kwa wazee. Wamekulea toka mbali hao, saa hizi usiwategemee, nenda kajitafutie ili wakutegemee. Namba 7, ukiona washikaji zako wameanza kukushauri eti uoe wakati huna kitu, hata godoro ulilonalo ni la mzee, utasikia oa mwanetu, mke wako atakuja na baraka zako. Bro, huo ni uchawi, sepa kabisa, hao wanakudanganya. Kuoa sio kufungua baraka, kuoa ni kuongeza mzigo, kwa sababu unayemleta anaacha kila kitu kwao, anakuja kukutegemea wewe. Wasikudanganye eti kuoa ni mlango wa baraka. Ni nadra sana, waliofanikiwa ni kwa kudra tu. Usitake kutembelea historia za watu. Toka hapo kajitafute, huna lolote, unashauriwa kuoa. Huo ni kwamba unapotezwa brother. Namba 8, ukiona uko kwenye mtaa ambao kila anayejipapatua kutoka anafilisika au anakufa, bro, hapo ni giningi, amsha popo. Kama uko kwenye mtaa ambao mtu akijaribu kununua hata pikipiki au gari basi anakufa, au akifungua kiduka chake anafilisika, au anaanza kuugua magonjwa ya ajabu ajabu. Bro, amsha popo tena, ukienda mbali ukatoboa, iwe siri yako, la sivyo wakurungwa wa mtaani kwenu hawaogope kukufata huko huko uliko. Sepa kisirisiri, fanya mambo yako kisirisiri. Hata ukifanikiwa, rudi nyumbani kwa mpigo, sio kila muda ili eti wakukome, utakufa kama wenzako. Namba 9, ukiona umeanza kushauriwa na kila mtu hata kama unamzidi elimu. Ndio, kuna muda unakaa kitaa, unakuwa malengoless kabisa, kiasi kwamba hata unaowazidi upeo, unaowazidi elimu wanakupa ushauri kuhusu madili ya bukujero. Bro, kanuni inajulikana. Ukiona uko kwenye cycle ambayo wewe ni smart kuliko wengine, hiyo siyo cycle, hiyo ni keji au ni zizi. Ondoka hapo. Nafsi yako haidanganyi. Ukiona nafsi yako inakwambia kwamba akili zako hazitoshi hapo ulipo, ondoka. Ndiyo maana unashauriwa hata na watu ambao hawana mwelekeo. Namba 10, ukiona una mawazo makubwa lakini mazingira hayaruhusu mawazo yako kutokea. Yaani unakuta mtu una ndoto ya kuwa baharia lakini unashinda kwenye vijiwe vya gambe, unashinda kwenye vijiwe vya karata, unashinda kwenye vijiwe vya umbea. Bro, huo ni kwamba unapoteza muda. Kumbuka, yai halitotolewi kwenye maji. Nenda kwenye kiota ukatotolewe. Hapo ulipo, ndoto zako, mawazo yako ni makubwa, haviendani. Ndiyo maana Mtakatifu Agustino aliwahi kusema kwamba dunia ni kama kitabu. Mtu asiyesafiri na kutembea maeneo mbalimbali ni kama mtu yule anayeishia kusoma ukurasa mmoja wa hicho kitabu. Tembea, zunguka mawazo yako, kuna sehemu yanafaa. Kutembea ni kufunguka. Angalizo, usikurupuke kutoka nyumbani kwenda kujitafuta sehemu nyingine eti kwa sababu nimesema, bila kuzingatia yafuatayo. Namba 1, usitoke nyumbani mpaka ujue na upate uhakika wa uko unakokwenda. Namba 2, kabla hujatoka nyumbani, tambua kwamba ni bora masimango ya mama nyumbani kuliko mabango ya mwenye nyumba pale ambapo umekosa kodi. Utapewa bango lakini bado kodi utalipa, la sivyo utalala mtaroni. Namba 3, kama una aibu za kupambana, tafadhali usiende mjini, maana ukienda na aibu zako utaishia kuwa mwizi kwa sababu ya kuogopa kufanya kazi za aibu. Ukitaka kutoka nyumbani, hakikisha umezioga na kuziacha aibu zako zote. Namba 4, kama hauna nauli ya kwenda na kurudi, tafadhali usitoke geto, maana tofauti na hapo kuna mawili: aidha utalala mtaroni au utakuwa ombaomba. Kuna muda ukija tauni dili zinajamba, hivyo ukitoka hakikisha uko full package, usitoke kichwa kichwa bro, kama mjini hauna ndugu. Kama unaona hapo kitaani kuna fursa, isipokuwa fursa hiyo inahitaji muda na uvumilivu, ndugu yangu, vumilia tu, kaza hapo hapo. Isipokuwa unachotakiwa kuwa makini nacho, uhakikishe kwamba hiyo fursa ni ya uhakika. Kumbuka, kuna utofauti mkubwa kati ya kuvumilia na kupoteza muda. Namba 6, usitoke home kama umesikia mzee wako anawatumia watu baki kusimamia mali zake. Hao watamwibia na kumfilisi mzee wako. Kwa sababu umetoka masomoni, unaogopa kutulia kitaa. Tulia, zilinde mali za mzee. Ukizubaa mzee wako atafilisika, alafu arudi kuwa mzigo kwako, wakati ambao hata wewe hujajipata. Usitoke nyumbani kama mzee wako anawatumia watu baki kulinda mali zake. Namba 7, kama unapenda usingizi, kaa nyumbani ili ufie hapo hapo na umaskini wako. Usilete uzembe town. Huku mjini watu hawalali. Kama unapenda kulala, kaa nyumbani ufe hivyo hivyo. Namba 9, kama hutaki kutukanwa, hutaki kusimangwa, hutaki kuteseka, hutaki kutumwatumwa kwa kufanya kazi za watu, bro, kaa geto uishi hivyo hivyo, maana huku mjini bosi sio mjomba wala baba yako.
Kazi ni kazi, mtajuana kwenye malipo. Utapewa kazi, utasimangwa, utatukanwa. Hivyo basi, kama hizo sio mbanga zako, tulia nyumbani, ufe hivyo hivyo kabla ya wazazi wako. Angalizo la 10, usitoke nyumbani kwa sababu wengine wametoka. Toka nyumbani kwa sababu umejipanga na umechunguza kwamba kuendelea kukaa hapo ni kupoteza muda. Naomba nikukumbushe, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa mwanafamilia wa chaneli hii. Mimi ni Mishta Niwa. Bye bye.